Ladies and gentlemen, brothers and sisters, au sisi Waswahili tunasema mabibi na mabwana, allow me to introduce brand new hit kutoka kwake Harmonize. Mzigo unaitwa SHEREHE.
Ukiwa mvivu ni rahisi sana kuwa na wivu.
Kabla sijauchambua kwa kina ngoma hii, napenda tu kujuza kwamba sasa hivi mpenzi mdau pamoja na watu ambao mnapenda kile ambacho tunakifanya, unaweza kuchangia chochote kupitia M-Pesa nambari 0767 335755 ili huduma hii iweze kwenda mbele zaidi. Najua watu wengi mnatupenda, watu wengi mnapenda kile ambacho tunakifanya. So unaweza ukachangia chochote kupitia nambari hiyo ya simu. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize leo hii, as you know, ameachia ngoma hiyo mpya inaitwa SHEREHE baada ya ngoma yake iliyopita Disconnect kufanya vizuri. This time around amerudi na mzigo huu unaokwenda kwa jina la SHEREHE. Ukisikiliza vizuri, sio piano kabisa ile yenyewe, lakini ni ngoma fulani ambayo naweza kusema kidogo amemix piano na mziki fulani wa Afrobeats, bila kusahau Bongo Flava, ikaja aina hii ya muziki. Ni ngoma fulani inayotaka kufanana na ENJOY ya kwake Juma JUX akiwa na Diamond Platnumz. So wamepita mule mule, kuna namna wamefanya fusion ya aina mbalimbali za muziki. Huwezi ukaita piano kwa asilimia 100 cause hai sound kama mapiano nyingine ambazo tunazisikia. Inataka kufanana fanana hivi na ile ENJOY ya kwake Juma JUX akiwa na Diamond Platnumz, na producer ni yule yule. Producer ngoma hii ni Zombie S2KIZZY. Right now Harmonize ameamua kumtumia S2KIZZY barabara. Kama unavyojua S2KIZZY amekuwa akitumika na Diamond Platnumz kwa muda mrefu, na right now Harmonize ameona ya nini kuanza kutafuta maproducer wengine wakati hit songs anazo S2KIZZY. So right now pia anafanya kazi na S2KIZZY. Hii amefanya S2KIZZY ngoma ya mwisho kutoka ambayo alishirikiana na Rayvanny Sensema alifanya S2KIZZY, Disconnect ambayo amemshirikisha Marioo pia amefanya S2KIZZY. So right now S2KIZZY anafanya kazi na wasanii wote. Amefanya kazi pia na Alikiba S2KIZZY kwenye Fallen Angel, anafanya kazi na Harmonize. Sijui kama Diamond Platnumz ataendelea naye pia, lakini na imani Diamond hata catch up na ataendelea kufanya kazi na S2KIZZY as normal as usual. So S2KIZZY atakuwa producer wa wasanii wote, hatakuwa na makundi tena. Hehe. Kama umebahatika kusikiliza ngoma hiyo ya Harmonize SHEREHE, hebu niambie we mzigo unauonaje kwa upande wako? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.